Karibu katika banda la Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Sisi kama Baraza la Uuguzi na Ukunga tunasimamia taaluma ya uuguzi na ukunga, lakini pia na utoaji wa huduma bora kwa wauguzi na wakunga wanapokuwa katika sehemu zao za kufanyia kazi, lakini pia hata wanapokuwa vyuoni. Sisi ndio tunaohusika na kuwasajili wauguzi, ambako wakati wa kuwasajili tunawasajili mara watakapomaliza masomo yao na kukidhi vile vigezo vya kuweza kusajiliwa, ikiwa ni pamoja na kufaulu mtihani wa usajili pamoja na leseni. Tuna sheria ambayo inatuongoza ya mwaka 2010, lakini pia tuna na kanuni yetu ambayo inatuongoza katika utendaji wetu wa kazi. Katika sheria yetu hii ya mwaka 2010 kifungu cha usajili kiko namba 14. Kwa hiyo hapo kinaonyesha vigezo gani ambavyo muuguzi au mkunga anatakiwa kusajiliwa. Na tuna sajili za aina tofauti tofauti, ikiwa ya kwanza ni kwa kuwasajili, kuwaorodhesha wale wauguzi ambao wamemaliza elimu yao kwa ngazi ya cheti. Wale wauguzi waliomaliza elimu yao kwa ngazi ya cheti tunawasajili ambao wanaitwa enrolled nurse. Tunaona mfano wa vyeti vya wauguzi hawa ambao wamemaliza elimu ngazi ya cheti. Kwa vyeti vyao vinakuwa, sample yetu ni kama hii, kwa vinakuwa viko kama hivi. Lakini yule muuguzi pia anayemaliza masomo kwa njia ya stashahada, yani diploma, anasajiliwa kwa vyeti vya rangi tofauti pia, ambavyo sample yake mfano ni hivi hapa. Kwa hiyo huyo muuguzi anasajiliwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna ngazi tofauti tofauti za elimu na kila ngazi inasajiliwa tofauti, sio kwamba vyeti vyote vinakuwa viko sawa. Tuna usajili pia wa ngazi ya degree, ambayo hii muuguzi huyu akimaliza masomo yake ya chuo kikuu anatakiwa kufanya kwanza utarajali, yani mazoezi kwa njia ya vitendo, ili tunaamini kwamba huyu muuguzi alivyojifunza anatakiwa pia kufanya mazoezi zaidi, ambako atafanya mazoezi hayo kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya kumaliza hayo mazoezi atapewa cheti ambacho kinaitwa provisional registration. Akishapewa hiko cheti sasa atajiandaa kwa ajili ya kufanya mtihani wake wa usajili pamoja na leseni, ambako sasa cheti chake kitakuwa ni kama hichi cha usajili pamoja na leseni, ambaye huyu muuguzi sasa ataruhusiwa kufanya kazi, kutoa huduma, na leseni yake itakuwa hiko hivi. Kwa hiyo tumeona kwamba ziko leseni za aina tofauti tofauti, lakini pia kuna wale wauguzi wametoka nje ya nchi au nchi jirani, sehemu yoyote ambayo sio Mtanzania. Anapokuja Tanzania anatakiwa kufuata taratibu. Taratibu zenyewe na wenyewe pia wanasajiliwa. Na huo usajili tunasema ni usajili wa muda mfupi, yani temporary registration, ambao huo usajili wake tunaona kuna vyeti pia tunawapatia vyeti kama hivi. Kwa wauguzi wanaokuja wanaotoka nje ya nchi, atajieleza kipindi gani atakachokaa, lakini huo usajili wa muda mfupi ni kuanzia mwaka mmoja. Kwa hiyo huyo muuguzi tutampatia leseni. Kwa sasa hivi tunavyowasajili kwa njia ya kielektroniki kwenye mfumo wetu wa TNMCIS, hata mtu anaweza kufahamu hata kama akiwa yeye sio muuguzi, anaweza kujua kwamba huyu mtu je ni muuguzi au sio muuguzi, kwa sababu anaweza akaingia kwenye mfumo akasearch au akatafuta. Kuna sehemu imeandikwa search pale kwenye website yetu ambako anaweza kuona kwamba huyu kweli Rehema labda Peter Msanjila yupo. Akiandika jina, jina linakuja na namba ya leseni inakuja, na namba ya leseni ni moja kwa kila muuguzi. Kwa hiyo endapo ukamkuta muuguzi akakwambia mimi namba yangu inafanana na muuguzi fulani, huyo kwa kweli atakuwa na walakini. Kwa hiyo kila muuguzi ana namba yake ya pekee yake, yani haifanani na ya mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo mwananchi yeyote anaweza akaamua kwamba hivi huyu namuonaga Rehema, je ni muuguzi? Anaweza akasearch akaweza kuona. Hicho ni mojawapo ya kitu ambacho kimeweza kutusaidia zaidi kwenye huu mfumo mpya. Lakini pia tunakutana na changamoto hasa kwenye kipindi cha kuhuisha leseni. Maana huyu mtu akishasajiliwa anatakiwa kuhuisha leseni, ambako kwa wale wauguzi ambao ni Watanzania wanauhisha kila baada ya miaka 3, na kwa wale wauguzi ambao ni raia wa kigeni, kama nilivyosema hapo awali kwamba tunawasajili pia raia wa kigeni, anauisha kila mwaka leseni yake. Sasa unakuta kwamba changamoto, yule muuguzi akishamaliza kuisha leseni yake wakati huu anasahau ile barua pepe ambayo ni email na ile password yake ambayo ni nywila, anakuwa anaisahau. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Inaowapata sana wauguzi wakati wa kuuisha, inabidi atutafute, lakini tunampa msaada pale anapotupigia simu, tunawaelekeza namna gani ya kupata hiyo email yake, lakini pia tunawapa namna gani ya kuweza kuliseti hiyo password yake. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kila muuguzi ajitahidi auishe leseni yake kwa muda, kwa sababu akichelewa kuuisha leseni yake, kwanza lazima awe na leseni ndio inayomruhusu yeye aweze kufanya kazi yake ya uuguzi. Kwa hiyo asipokuwa na ile leseni ni makosa, kwa sababu anaonekana kwamba yeye haruhusiwi kutoa ile huduma ya kiuguzi na kiukunga. Naomba nitoe wito kwa wauguzi na wakunga wote nchini Tanzania, lakini pia na waajiri, ambako kwamba kila muuguzi anatakiwa afanye kazi akiwa na leseni hai. Tunaposema leseni hai ni ile leseni imeandikwa allowed to practice. Na endapo atakuwa hana leseni hai, adhabu yake anaweza au anatakiwa kulipa shilingi milioni 1 hadi 3 au kwenda jela miaka 5 au vyote viwili kwa pamoja. Adhabu zote nilizozieleza hapo awali zimeonyeshwa katika sheria yetu ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 katika kifungu namba 38. Naenda kwa upande wa mwajiri. Endapo mwajiri atamwajiri muuguzi au mkunga ambaye hajauisha leseni yake, adhabu yake inaweza kuwa ni kulipa faini isiyozidi milioni 1 au kwenda jela miezi 6 au vyote viwili kwa pamoja. Hivyo basi nitoe wito kwa wauguzi na wakunga pamoja na waajiri, kila mtu awe askari wa mwenzake, kwa sababu hivi vitu sasa hivi viko wazi. Anaweza akaenda aidha kwenye Google au kwenye sehemu yote ambayo anaweza kusearch akaandika www.tnmc.go.tz. Akishaandika hivyo kutaonekana picha ya mwenyekiti, lakini pamoja na msajili, lakini kuna upande ambao utaonyesha license search. Pale kwenye license search utaingiza lile jina la muuguzi au mkunga, au unaweza kuingiza namba ya leseni, itajionyesha na kukuonyesha kwamba huyu muuguzi ana leseni iliyo hai, lakini pia amesajiliwa. Kwa hivyo basi, kwa hizi siku za maonyesho, naomba kwa yeyote yule ambaye ana shida, aidha hajachukua leseni yake au hajaweza kuuisha leseni yake kwa vipindi hivyo vya nyuma, anaweza kufika kwenye banda letu, tutamsaidia, tutamwelekeza namna gani ya kuisha leseni yake na ataipata kwa kipindi kifupi. Asanteni sana, ninaamini kila mmoja atakuwa ni balozi wa kuona kwamba kila muuguzi anayemhudumia ni yule muuguzi ameruhusiwa, ambaye ana license ambayo ni allowed to practice au leseni hai.